Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mfululizo wa kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutakumbushana kukimbilia kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani hakika mimi na wewe hatuna uhakika wa kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pale tutakapofika katika mwezi huo, basi tufahamu kwamba hii ni neema yake Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Wako wenzetu ambao tulikuwa nao mwaka jana na mwaka huu hawatokuwepo. Wako wenzetu ambao tutakuwa nao mwaka huu na hawatoimaliza Ramadhani. Kwa hiyo pale Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa neema ya kufika Ramadhani, ukafunga mwezi wa Ramadhani mpaka mwisho na usiitumie nafasi hiyo vizuri, utakuwa umepata hasara, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi yake, asema rahima amfun, amepata hasara nani? Yule ambaye ataidiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani akafunga mpaka mwisho, na mtu huyu asisamehewe dhambi zake. Kwa nini mimi na wewe tupate hasara? Tuutumie mwezi wa Ramadhani vizuri, ili kama tutaondoka kabla ya Ramadhani nyingine tusiwe na majuto wakati wa mauti yetu. Katika moja ya jambo la kukimbilia sana katika Ramadhani, pamoja na kwamba tunatakiwa tukimbilie kheri zote, ikiwemo kusoma Qur'ani, ikiwemo kutoa sadaka, ikiwemo kufuturisha, ikiwemo kusikiliza mawaidha, ikiwemo kufanya adhkar, kheri zote Muislamu zikimbilie katika Ramadhani. Lakini katika moja ya kheri kubwa, kimbilia sana kusoma Qur'ani. Kimbilia sana kusoma Qur'ani, ima ukiwa peke yako, ima msikitini pamoja na wenzako, kwani hakika Ramadhani pamoja na Qur'ani ni vitu vinakwenda pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani, hudan linnasi wa bayinati minal huda, Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa watu na yenye kuwapa bayana, yenye kuwafanya watu wakawa ni wenye kukaa sawa ni Qur'ani. Ikiwa wewe wataka ubainifu, wewe wataka kheri, wewe wataka mwongozo, basi ifuate Qur'ani. Vipi Qur'ani iliteremshwa katika mwezi wa Ramadhani? Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani katika usiku wa Lailatul Qadr. Qur'ani ilikuwa imehifadhiwa katika mahali maalum ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepaita Lauhum Mahfudh. Hapa ndipo ilipokuwa imehifadhiwa Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika usiku wa Lailatul Qadri aliiteremsha kutoka hapo akaileta mpaka kwenye wingu wa kwanza wa dunia ambapo panaitwa Baitul Izza. Kisha baada ya hapo ndo tukaletewa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upole pole. Kwa hivyo utaona Qur'ani ni moja katika kitu ambacho tutakiwa tukikimbilie sana kukisoma katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia kheri nyingine, katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nnasi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwenye kukimbilia sana katika kheri ya kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoaji sana katika watu, yani yeye ilikuwa kutoa kwake ni jambo yani la ajabu Rahman, pamoja na umaskini wake, lakini hata ukimpelekea zawadi ya tende, saa ile ile tende hizi kuna watu watawapa. Umempelekea zabibu, saa ile ile anawapa watu zile zabibu, hakai na kitu. Mimi na wewe tulivyokuwa na roho chafu, mtu aweza ukaletewa mchele na huyu na mchele na huyu na mchele, wewe unavishindilia nyumbani, unaviweka tu, utafikiri utaishi milele. Umepewa, vimekutosha, wape na wenzako. Anasema Ibn Abbas, wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhana hina yalqahu Jibril, na alikuwa ni mkimbiliaji sana wa kutoa katika mwezi wa Ramadhani pale anapokuwa anakutana na Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani kama alikuwa akitoa Ramadhani ndio alikuwa akitoa zaidi. Wakana Jibrilu yalqahu fi kulli lailatin min ar-Ramadhan fayudarrisuhu Alquran, na alikuwa akikutana naye Jibrili akija katika mwezi wa Ramadhani usiku wake kila siku kwa ajili ya kuja kumsomesha Mtume sallallahu alaihi wa sallam Qur'an, wakisoma pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an. Ilikuwa ni kawaida ya Jibril kila siku anakuja na kusoma Qur'an pamoja na Mtume, lakini katika mwezi wa Ramadhani alikuwa anazidisha. Yani kama ilikuwa kawaida wanasoma juzu moja kwa siku, basi Ramadhani mbili. Kama walikuwa wanasoma msahafu mmoja, basi Ramadhani misahafu miwili. Yani walikuwa wanafanya hilo jambo kwa wingi. Anasema fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibril ajwadu khairu min arrihi almursala, Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam pale anapokuwa anakutana na Jibril katika mwezi wa Ramadhani anakimbilia sana kheri za kila aina, ikiwemo kutoa na nyingine kwa wingi, yani kuliko ule upepo unavyokuwa unakimbizana na mawingu. Ndugu zangu, tukimbilie sana kufanya kheri katika mwezi wa Ramadhani. Tusikae katika mwezi wa Ramadhani ikawa ndio mwezi wa kucheza karata, mwezi wa kucheza makera, mwezi wa kuangalia TV, mwezi wa kuangalia mpira, mwezi wa kupoteza muda. Tusipoteze muda. Huu sio mwezi wa kupoteza muda, huu ni mwezi wa kutumia muda, huu ni mwezi wa kuchuma. Tutakuja kujuta siku ya kutolewa roho zetu na itakuwa tumeshachelewa. Wenzetu walioko makaburini wanatamani wapate siku moja ya Ramadhani, mimi na wewe tunaichezea. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri na afya na atufikishe katika mwezi wa Ramadhani na atujalie katika wenye kufanya matendo mema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.